Ya leo tena Mo Online TV imerudi tena na ngoma mpya Diamond Platnumz ambayo inaitwa Chitaki. Hii ngoma bana imezua mzozo kidogo kwa watu. So Diamond kitu alichokifanya kumkana Zuchu kwenye nyimbo yake ya Chitaki. Sasa hatujaelewa, je, Diamond Platnumz kaamua kumkana kweli kweli Zuchu ama vipi? Hebu tusikie hii ngoma ya Diamond Platnumz ambayo inaitwa Chitaki ambayo inatoka hivi soon tu.
Shoreli kwako nimeweka nukta, walokwambia nala Zuchu sio kweli wanazusha.
Mbali na hilo bwana la Diamond kumkana Zuchu bwana, inasemekana Diamond Platnumz juu ya mapenzi mazito sana na Zuchu, wanatarajia kufunga ndoa kabla hawajaelekea kwenda Lamada. Hivyo tunataraji kuona ndoa yao kabla hawajaelekea Lamada kufanya show, na hatujajua juu ya nyimbo hii aliyoimba, inamaanisha hichi kipande alichoimba, nadhani soon tu kwamba nyimbo yao itatoka. Hatujajua kwamba Zuchu kama Zuchu hii baada ya kusikia hii kitu ameifikiriaje au ameisikiliziaje. Nadhani kwamba Zuchu kama Zuchu akiwa kama mwanamke, nadhani itakuwa imemuuma sana. Kwa nini Diamond Platnumz anikane? Dhati wa mwanamke yoyote yule ambaye anamthamini mwanamume, anampenda mwanaume, akisikia nyimbo kama hii hapa na kwamba nyimbo nimekanwa na siku zote huwa anasifiwa, nadhani kwamba utajisikia vibaya. Leo hii Zuchu na Diamond Platnumz wanahitaji kufunga ndoa, kufunga pingu za maisha. Hatujajua kwamba Diamond Platnumz na Zuchu je, watafunga ndoa au ndio vile tena tutabakia kuona skendo kwamba Diamond Platnumz ilikuwaje kama akina Tanasha Donna, wakina Zari the Boss, wakina Mobetto, wakina Wema Sepetu. So tembo tuje tusubiri tena, tukae chini tusubiri kweli kweli ili tuweze kujua Diamond Platnumz je, anaweza akafanikisha hilo swala lake la ndoa, anamaanisha kufunga pingu za maisha na Zuchu ambaye alimtangaza kuwa ni mkewe mtarajiwa, ambaye alimtangaza kwa mbwembwe zote, na leo hii kaja kumkana kwenye nyimbo yake ya Chitaki. Je, atafunga naye ndoa ama vipi? Muda wote ulikuwa na mimi hapa mtangazaji wako Salum. So na kuacha hivyo, tusubirie ndoa ya Diamond Platnumz, lakini na wasiwasi sana mzee.